Tangu nizaliwe kwa Tanzania sijawahi kuona mafuriko na vifo vingi kwa ujumla kama hicho. Naitwa Loveness Mamuya, ni mwanadiaspora, natokea mji wa Washington DC.
Maisha ya Marekani yakoje?
Maisha ya Marekani basically ni kama hapa, lakini kule ni better zaidi kutokana na mfumo, na huwezi kukompea Marekani na hapa kwa sababu kama unavyojua they are first world. Lakini pia Tanzania kuna raha yake.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, niko na diaspora ambaye amesafiri kutokea nchini Marekani na kuja Tanzania kwa ajili ya kusupport na kusaidia wale ambao wamekumbwa na madhara ambayo yametokana na mafuriko kule Hanang. Tuko naye, tuzungumze naye aweze kutuambia safari yake kutokea nchini Marekani mpaka kuja nchini Tanzania na hili lengo la kusapoti lilianza lini. Nadhani vyote atafunguka tukiwa tunazungumza naye madam wetu.
Naitwa Loveness Mamuya, ni mwanadiaspora, natokea mji wa Washington DC. Actually nilikuwa kwenye safari yangu kama Loveness Foundation. Nilikuwa nimekuja Tanzania, nipo kama muda wa mwezi, na tukio la Hanang limetokea nikiwa hapa ambalo limenigusa sana kama Mtanzania, kama mwanadiaspora. So nikaweza kuguswa kwa hili tatizo kwa sababu ni tatizo la accident ambalo sio la kutarajiwa, na sisi kama American tatizo kama hili likitokea huwa tunajitokeza sana, kwa sababu tatizo hili sio la kutegemea serikali peke yake. Tatizo hili ni la kwa wote. So na mimi kuona uzito huo ndio maana nikaweza kusema nitoke niweze kujitolea kwa kipindi hiki.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu kwa upande wenu nyie, wewe ulikuwa Tanzania, umeona ilipotokea kupitia vyombo vya Tanzania. Taarifa nyingi za nchini Tanzania huwa mnazipataje kwa nchini Marekani?
Kwa kweli sisi ambao, mimi ni Mtanzania, Mtanzania ni mzalendo, na kuna njia nyingi sana za kupata taarifa. Of course tunaangalia news Channel 10, tunaangalia Millard Ayo, tuko kwenye mitandao kwa sababu dunia iko kwenye kiganja. Kwa hiyo kuona chochote cha nyumbani ni rahisi sana, lakini kwa kutaka. Kwa sababu kuna mtu hajui taarifa yote ya Tanzania kwa sababu yuko nje. Lakini mtu yote ambaye roho yake, akili yake iko Tanzania, cha kwanza atajua Tanzania wapi pa kupata taarifa. Kwa mfano mimi nikiamka asubuhi nikiwa Marekani lazima niingie katika vyombo ambavyo naweza kujua taarifa za nyumbani. Ndio.
Taarifa ya amini habari ya wewe kuelekea Hanang, kwa sababu ndo habari ambayo imenifanya pia na mimi nikutafute baada ya kuona hiyo habari imesambaa. Nini kilikuja kichwani ukasema nitafunga safari yangu mpaka kuhakikisha nafika eneo la tukio?
Kwanza kabisa mimi nina foundation ya Loveness Foundation ambayo ni najitahidi kwa kiasi fulani kusaidia walengwa. Kitu kimenivutia sana kuona lazima nifike Hanang kwa sababu nimeona vifo vingi tangu nizaliwe kwa Tanzania sijawahi kuona mafuriko na vifo vingi kwa ujumla kama hicho. Kwa hiyo hiyo imenigusa sana kama binadamu. Nikasema lazima nifike eneo la tukio na lazima nisaidie. Of course niliweza kukutana na Steve, tukasema tufanye taulo la mama ambalo nimeweza kuchangia na miswaki kwa ajili ya kusaidia nchi nzima wafungwa wanawake, kwa sababu I believe hygienic ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nikaweza kusupport kwenye pads na miswaki kwa nchi nzima. So baada ya kusupport hilo nikaona hatua ya pili lazima niwafikie walengwa wa Hanang kwa sababu wanahitaji help. Serikali peke yake haitaweza kuwasaidia wote. Kuna sehemu watagusa, kuna sehemu watagusa. Sasa kwa pamoja nikaona kwanza niwe mfano bora na pia niweze kuongea na wanadiaspora kwa kupitia wewe, kwa kupitia wanadiaspora, kwa kuwaomba wajitokeze sana ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Tumeona mafuriko mengi, kwa mfano Marekani, tumeona zile hurricane, tumeona matajiri, tumeona wananchi wanavyosaidia wananchi wao. Japokuwa America ni the richest country, lakini still likitokea tatizo kama hilo, Lazima wananchi wanajitolea, mastaa wanajitolea, matajiri wanajitolea, hata wasio na uwezo wanajitolea. Kwa hiyo sio swala tu la serikali, hili ni swala la kila mwananchi mwenye utu, mwenye huruma. Tunaenda kwenye season ambayo ni Christmas. Ni tuna believe ndo season ya kutoa. Sasa Mungu ametuonyesha hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba wana diaspora wote wa Marekani, wa UK, wa any place tujitokeze. Kuna njia nyingi za kutoa, kuna aina nyingi ya kutoa, kuna foundation nyingi za kutoa, na siongelei tu Loveness Foundation. Kuna njia nyingi za kufanya msaada wako uweze kuwafikia watu wa Hanang wanahitaji help.
Kwa upande umesema una foundation. By the way, hongera.
Asante sana.
Kama foundation mmepanga kupeleka misaada gani kule?
Tumejipanga kupeleka misaada mingi sana. Pia pads ni one ya hivyo. Tumepeleka miswaki, tunapeleka nguo, tutapeleka vyakula. Kwa hiyo tumejipanga kwa vitu vingi tofauti. Ndio.
Sawa. Na kwa upande wa diaspora, sababu umesema pia unatamani kuona wanaunga mkono jambo hili, nguvu iwe kubwa ili mfanye msaada mkubwa zaidi. Umefanikiwa labda kuzungumza na diaspora yoyote kwa kumdokeza tu kuhusiana na hili na mwitikio ukoje?
Nimeweza kuongea na marafiki wengi wa diaspora ambao wengi wamelipokea vizuri na wengi wamesema watatoa support. Nina marafiki ambao very good investors ambao ni Watanzania wenye makazi yao na biashara zao ambao nimeweza kuwa reach out na wengi wamesema watajitolea, although bado hawajajitolea. Nina kampuni kama tatu ambazo zimeahidi kujitolea ambazo ni kampuni kubwa za Watanzania ambao wanaishi Marekani, ambao ni watu ambao wameguswa, ambao ninasubiri michango yao ambao tunaweza kuipresent kwenda Hanang. Tuna Quality Care ambao yuko Washington ambao pia imesema itaweza kujitolea na wengine wengi. Ndio.
Kwa nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na macelebrity. Umesema umekutana na Steve. Tungetegemea pia kuona macelebrity wengi wakiwa na support hili, ama wangekuwa tayari wamesha support. Tuna wasanii wengi sana Tanzania. Mwitikio wa watu wa Marekani wanapokutana na majanga kama nilivyosema hurricane sehemu zingine tofauti tofauti, huwa ukoje? Una utofauti gani pia na huwa kwetu Tanzania?
Kwa kweli naweza nikasema bila kupindisha, mwitikio wa wasanii wa nyumbani bado sijauona kwa mimi, labda wamefanya, lakini hii ndio ilikuwa sehemu ya celebrity. Yani ma celebrity, hii ndio ilikuwa sehemu kubwa. Kama sisi, nimekupa mfano wa Amerika, hii ndio sehemu kubwa ya charity yao, kwa sababu wao ndo mfano wa jamii, na most of Tanzania wana tabia kwamba serikali itafanya. Hapana, kwenye hili sio serikali peke yake. Serikali inafanya, lakini celebrity, kiongozi wa jamii, mtu yoyote, hii ndo sehemu yake. Kwa hiyo mwitikio hapa bado sijauona, ambao ningetamani nione wale mastaa wakubwa, nitamani nione wao ndio wa kwanza kukimbilia naanza kutuelimisha na watu wengine waweze kujitolea. Yani nilitegemea nione wale mastaa wakubwa ndio wako pale Hanang, wawe mstari wa mbele kuliko mtu yoyote.
Wawe mstari wa mbele.
Lakini nimempa sana respect Steve kwa sababu kitendo cha Steve anachofanya ni kitendo cha uzalendo na kibinadamu. Kwa natamani na wengine wawe, tukipata Steve kama 10 tutafika mbali na sisi tutasupport.
Okay. Tarehe ni lini, na iwapo kama kuna watu ambao sio madiaspora wanaishi Tanzania wanatamani kusapoti pia waweze kujoin?
Tarehe yetu ni sisi ni next week, na wanaweza kujoin kwa NGO tofauti. Unaposaidia unaweza kuwafikia walengo. Of course utaweza kumfikia Steve. Kwa mfano mimi nimemfikia Steve kwa sababu Steve ameonyesha anataka kusaidia.
Amerespond.
Amerespond, amefuatilia, ameweza kunikumbusha. Kwa hiyo kuna njia nyingi, lakini nafikiri Steve sasa hivi ni sehemu sahihi na wengine wako wengi. Foundation ziko nyingi kabisa. Yeah, pia Loveness Foundation, ukiingia kwenye Instagram Loveness Foundation tupo. Ukitaka uje kwetu tuweze kuleta mchango wako pia nipo.
Okay, sawa. Nikutoe kwenye safari ya Hanang na nikutoe kwenye charity na vitu vingine. Maisha Marekani yakoje?
Maisha ya Marekani basically ni kama hapa, lakini kule ni better zaidi kutokana na mfumo, na huwezi kucompare Marekani na hapa kwa sababu kama unavyojua they are first world. Lakini pia Tanzania kuna raha yake.
Okay. Kuna baadhi ya watu ambao ni diaspora, ukiwaambia turudi Tanzania Wanasita kidogo, lakini wewe safari ya kuja Tanzania imekuwa ni kawaida. Unahisi ni kitu gani ambacho kinakusukuma kuwa unarudi Tanzania?
Kwa kweli, kwanza kabisa, kama unanijua mimi vizuri au umenifuatilia, mimi ni mzalendo sana. Mimi nimekuwa Marekani kwa zaidi ya miaka 27, lakini moyo wangu uko nyumbani. Yaani niko Marekani tu kwa sababu ya maisha, lakini moyo wangu wote mimi ni Mtanzania. Na kama umeniona sana, ninapenda kuitwa kada mzalendo. Unaona eh? Na kuna Watanzania wengi kama mimi na kuna Watanzania ambao wamefika wamesahau nyumbani. Mimi ni one of them ambao niko Marekani lakini niko Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka naweza kuja Tanzania hata zaidi ya mara 5, kwa sababu na believe kwamba kila ninavyokuja nina mchango katika nchi yangu.
Unamwambiaje ndugu kameramani wangu ambaye anaamini ya kwamba mafanikio yake ni mpaka toke nje ya Tanzania? Wewe umetoka nje ya Tanzania na umerudi Tanzania. Hebu tumwambie jambo.
Ninamwambia mwana kameramani kwanza ajue kwamba Marekani sio kila kitu. Ndio ni sehemu nzuri sana kwa maisha kama unatafuta, lakini kuna opportunity kubwa sana nyumbani. Kwa sababu mfano leo akija Marekani aseme afanye cameraman, haitamlipa. Hapa alipo ni itamuongezea zaidi. Ni jinsi tu ya kufanya kuwa na plani kubwa na vision kubwa. Bado kuna maisha mazuri sana Tanzania. Kama utajituma, kama utajiongeza, kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani Marekani ni miaka ya zamani. Tanzania inaenda speed, Tanzania imefunguka, kuna mambo mengi sana ambao unaweza ukafanya hapa Tanzania na ukaishi dream life.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, sasa mimi naomba niseme asante kwa kutupa nafasi, lakini pia hongera ndugu yangu, kutoka huko na kwenda kule ni kitu ambacho wengi wao hawajakiona kwa ukubwa huu.
Nashukuru sana, na pia tunawa encourage, ni uelewa tu, ni uelewa kwa sababu ya experience. Hata mimi mwanzo nilikuwa nafikiri Marekani ni everything, lakini nimekuja kuona Marekani it's somewhere, lakini Tanzania nyumbani ni nyumbani, no matter what. Hata ukae miaka mingapi, nyumbani ni nyumbani. Lazima utapenda kuja nyumbani, lazima utapenda uinvest. Kila tunachokitafuta kule tunapenda tukilete huku tushare na ndugu zetu. Yeah. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani.
Sawa sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.